Mambo.
Hebu kwanza tuizungumzie hiyo mechi kiundani kidogo, kwa sababu kulikuwa na utata.
Yes.
Ile goli ambalo Harambee Stars ilifunga pale ilikuwa halali ama kulikuwa na makosa?
Yes.
Kwa sababu refari hakuenda hata kuangalia VAR, na wanasema kosa lilikuwa wapi?
Yes. Nimeangalia kanda ya hiyo mechi. Cross ilitolewa vizuri na Bwire. Alafu kijana Stanley akarudisha mpira kwa Ogam. Kabla arudishie Ogam mpira, apige kichwa kwa Ogam pale, alisukuma yule jamaa. There was a slight push kwa defender wa Madagascar, na hiyo ndio referee alipenalize wa Kenya.
Ilikuwa ni push ama waliruka pamoja? Na unajua wakiruka pamoja wote wawili wako kwa hewa, ndugu yangu bwana Mle.
Kabla waruke, ukiangalia, mimi niliangalia kanda mara nyingi sana, alimsukuma kidogo na hapo ndio referee alitukula.
Kwa hivyo
Lakini katika mechi kama za English Premier League ukiangalia hiyo hata si foul hiyo.
Hata jana kulikuwa na tukio kama hilo, hii mechi ya Manchester na Fulham jana kulikuwa na tukio kama hilo na lilienda bao ikahesabiwa, hata ingawa kuna utata pia kwamba ilikuwa nafaa kuwa foul, lakini ilihesabiwa pale.
Yes. Yes.
Sasa sijui kama huyu refari alikuwa tu anatuonea sana ama namna gani, kwa sababu hao ni wachezaji wawili ambao kila mmoja alikuwa anarukia mpira pale. Sasa slight touch hivyo unasema hiyo ni foul.
Hiyo ni foul Gidi, ni foul kwa sababu mimi nimeangalia, nimeicheza mara nyingi. Ndio mimi ni Mkenya, nataka kuwa mzalendo. Lakini ukiangalia kijana alimsukuma kabla warukie mpira. Kwa hivyo na refari alikuwa pale pale. Kwa hivyo refari he did not need a VAR juu alikuwa pale. Ndio kwa sababu alitupenalize. Ilikuwa goli nzuri.
Lakini generally niliona kwa mara ya kwanza niliona wachezaji wetu wa Harambee Stars wanajaribu sana kuweka mpira chini ama kuanza nyuma na kunini, lakini at some point nilikuwa naona ni kama inafanya mchezo wetu inakuwa slow kidogo. Kulikuwa na wachezaji kule mbele walikuwa wanahitaji mpira, badala tuwapelekee mbele, tunaanza na kupanga kwa utaratibu na tunachelewesha masaa. Ama ulionaje hapo bwana? Ulisema huko na mechi lakini labda umeona replay.
No, niliona replay Gidi. Nafikiri kulikuwa na inaitwa build up. Na unajua wakati tulikuwa tunaongoza bao 1-0, tulikuwa very comfortable, ni kama ilikuwa ni desturi yetu kuanza ku possess mpira ili kuweza kuwanyima wale Madagascar mpira. Lakini Madagascar ni timu ambayo ukiangalia pia wao ni wajasiri kwa sababu hakuna mpira yote walikuwa na pura. Wao wanacheza ile inaitwa danadana. Kwa hivyo utaona kwamba ilikuwa ni njia yetu moja ya kufanya mambo yetu na it's just naweza nikasema tu ni bad luck hatungeweza kufuzu katika hiyo semi finali.
Haya, turudi sasa kwa penalties.
Yes.
Na nimeona wengi wakijadiliana kwenye mitandao wakisema itakuwaje kwamba defenders ndio walikuwa wanapiga penalties. Ni kwa sababu defenders ndio walikuwa wengi katika timu ya Harambee Stars, ama our forward wetu waliogopa, ama namna gani? Uamuzi wa nani anapiga penalty huwa na namna gani? Kwa sababu